Kaimu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli amejipata kwenye njia panda baada ya mahakama ya rufaa kudinda kusikiliza maombi yake ya kuondolewa kwa hukumu ya kifungo cha miezi 6 jelani. Masengeli alikata rufaa akipinga kifungo cha miezi 6 aliyopewa na mahakama ya juu akisema amehukumiwa pasipo kusikilizwa. Dennis Munyi na kina cha taarifa hii.
Huku kifungo cha miezi 6 cha kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli kikitarajiwa kuanza kufanyika Ijumaa hii, Masengeli sasa anahitajika kutumia kipindi cha siku 7 kilichotolewa kwake na Jaji Lawrence Mugambi kujisalimisha mahakamani baada ya mahakama ya rufaa kukataa maombi yake ya kumwondolea hukumu ya miezi 6. Wakati Jaji Lawrence Mugambi alipomhukumu Ijumaa iliyopita, alimpa makataa ya siku 7 aweze kujiwasilisha ili kujibu kuhusu kutoweka kwa vijana wawili Kitengela iwapo anataka kujikomboa kutoka kifungo hicho. Baada ya hukumu, Masengeli alichagua kukata rufaa. Rufaa ya kwanza iliwakilishwa na mwanasheria mkuu kwenye jaribio la kupinga hukumu yake. Rufaa zote zilipangiliwa kusikilizwa leo, lakini chama cha mawakili nchini LSK kimesema hakiko tayari kupitia kesi hiyo, wakidai kwamba walipewa notisi kwa kuchelewa na walihitaji wakati wa kujibu. Baada ya hakimu kusikiliza, alitoa uamuzi kuwa kesi hiyo itasikizwa wiki ijayo.
I want to pledge to work within the rule of law and as per the constitution.
Masengeli amejitetea kwa kutojiwasilisha mahakamani akisema kuwa wakili wake walitosha kumwakilisha kwa mujibu wa sheria. Aidha, alidai kuwa alihukumiwa pasipo kusikilizwa. Ombi la Masengeli la kuondolewa hukumu yake ya miezi 6 jela inatarajiwa kusikilizwa wiki ijayo na mahakama ya rufaa. Dennis Munyi, Runinga ya KU.